Yule ni MVP wa Cote d'Ivoire, master. Ukishakuwa MVP ya Cote d'Ivoire, maanake kila mtu anajua wewe.
Kaina.
Ukishakuwa MVP ya Cote d'Ivoire, tuliona wenzetu upande wa pili walikuwa na mchezaji alitoka Cote d'Ivoire nani?
Pacome.
Hata Wazili alikuwa mzuri.
Wewe mzee, aizoom nani kamera yako?
Sasa huyu anajulikana mpaka na wapresident na watoto
Kamera yako haizoom.
Ahua Jean ye moko mosusu eza te.
Eh?
Tunaye MVP ndani sasa unategemea kitu gani?
Wenzenu wameenda Ivory Coast wameleta Pacome, na nyie mkaona mwende Ivory Coast, mmeona Congo mpataki tena, nimeona na nyie mmeamua kukimbia Ivory Coast.
Sisi wa Cote d'Ivoire master nanga kuya hapa ni kitu wa kawaida. Sisi hatuwezi fatana na wao kwamba walileta mtu ya wapi akafatana na sie sijui akafatana. Sisi hatuangalii mtu. Wao ndio wanachungulia Simba kitu gani iko nafanya. Alafu ndio wanafatanisha.
Peti, Peti, mwanzo walikuwa wanasema kwamba Simba ndo kikosi ambacho kinamiliki wazee wengi, lakini kwa sasa tunaona Simba anasajili wachezaji wenye umri mdogo na wale wenye umri mkubwa wanatumikia kunako klabu yao.
Na kanuni TFF wako kwenye mpango wa kubadili kanuni.
So.
Sasa hivi mchezaji wanapoingia uwanjani lazima watoe shikamoo kwa heshima ambayo ipo. Kwa sababu Joshua Mutale anao miaka 21 hivi tunaongea, ametolewa Zambia, sio tu sio uhamisho kama mchezaji, vile vile uhamisho ya masomo yake ambayo alikuwa anaendelea nayo. Sasa fikiri anaingia ndani anakutana na Aucho. Ana 34 hii mwaka. Na hiyo ni ya passport. Original anao ngapi? Ina maana akiingia mule ndani akimchezea foul au akimkaba sana. Sio wachezaji wa Simba sasa hivi wakutana na wachezaji ya Yanga uwanjani, ni laana inatolewa.
Sawa.
Aucho ana miaka mingapi? 40. Ukikuya tena wanani? Angalia sisi pale wa Kongo. Ana mwaka nyingi sana 23.
Chama na miaka mingapi? Chama na miaka mingapi?
Sasa angalia Chama tu yeye Chama na Saido Simba walikuwa wanasalimiana za saizi. Sasa hivi Chama ndo ameenda kule upande wa pili.
Hujajibu swali, Chama na miaka mingapi?
Sasa yeye na Saido wanasalimiana za saizi. Mtoto ya kwanza ya Saido ana miaka 24. Sasa yeye ana miaka ngapi? Alafu Chama ndo ana miaka naye za saizi.
Unaweza kukadiria miaka ya Chama?
Nyingi sana, 40 something master. Kwenye maarobaini mangapi? Ndio maana hata Simba tuachane nayo sababu tunataka damu mpya.
Lakini bado akumbe Simba mliamua kuachana na Chama.
Sasa kwani hujui master nani? Mkataba ya Simba na Chama imeisha tarehe ngapi? Tuletee Juni. Tarehe 30 Juni ndio mkataba ya Simba na Chama imeisha. Baada ya pale ukaona ameenda. Sasa mtu gani aliacha mwenzie? Sisi tuliacha Chama. Muda yote Simba ikiwa inamuongezea mkataba Chama, anaongezewaga miezi 6 kabla, 3 kabla. Sasa leo mpaka saa 6 kabla ya mkataba kuisha, Simba iko kimya. Ndio kwanza tunahangaika kama Cote d'Ivoire, ama wapi, Mazambia, makitu gani? Jia Chama.
Kwa jinsi kikosi cha Simba ambacho kinatengenezwa kwa msimu ujao wa ligi kuu na klabu bingwa, unaiona kwamba inakwenda shirikisho, unaiona kwamba Simba inakwenda kuwania ubingwa, lakini pia kufanya vyema zaidi katika kombe la shirikisho kwa namna ya kikosi ambacho kinasajiliwa hivi sasa?
Shirikisho. Ni kweli niko naona, na kama jinsi leo taarifa imetolewa mundani, sisi Simba tuko nafasi ya 6 kwa rank ambayo imetolewa wiki moja nyuma, tuko nafasi wa 6 Afrika. Sasa timu ambayo iko nafasi wa 6 Afrika, maana yake ni kwamba huyo timu katika yani mbio ambayo iko napigania, ndio unaongelea maubingwa, mbio ambayo iko napigania kufika mbali katika michuano ya kimataifa ambayo tunasema gani mtu ambaye anashiriki. Sisi tuko mchuano ya Confederation. Sio mchuano mdogo, mchuano te.
Loser. Waliofeli.
Sio mchuano ya loser. Ile ni Confederation.
Kumbe sio waliofeli eh?
Unajua kwa sababu gani ilikuwa inaitwa loser? Miaka ambayo iko napita na za nyuma ilikuwa inaitwa loser. Ila sasa sio. Sasa ni Confederation.
Mwaka juzi ilikuwa inaitwa loser.
Ilikuwa inaitwa loser kwa sababu gani? Waliokuwa wanachemsha kule Champions League ndio wanadondokea Confederation. Ndio tunaita kitu gani? Loser, walio feli wanadondosha. Sasa hii CAF wameangalia wakaona kwamba tutoe hiyo kanuni. Tumejikuta tunapeleka out hii mchuano inapata mabingwa ambao sio halisia. Mwisho wa siku ndio mtu anaenda kuchana na Marumo, anafika mpaka finali, anashangilia, anasema yeye yuko juu. Marumo master ngapi? Yaani daraja yako ya kuingia finali eti unampiga Marumo, sijui unampiga Mlesoto, unampiga nani? Maana za mtu mnene.
Kudhulumiwa na Mamelodi.